Shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa sumajkt linaendelea kupiga hatua katika sekta ya viwanda, sekta ya ujenzi, uhandisi na ushauri, sekta ya huduma na biashara, sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Katika kipindi cha mwaka mmoja wa uongozi wa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na afisa mtendaji mkuu wa sumajkt Meja Jenerali Rajab Mabele, shirika limepata mafanikio mbalimbali. Kwanza katika sekta ya viwanda. Novemba 4, 2022, shirika lilizindua kiwanda cha utengenezaji taa za barabarani chenye jina sumajkt Skyzone sambamba na uzinduzi wa magari na zana za kilimo Mlalakuwa, Dar es Salaam. Vilevile Oktoba 29 mwaka 2021 lilizindua kiwanda cha utengenezaji mabati ambacho hivi sasa kimesimikwa mitambo huko jijini Dodoma. Aidha, shirika limepiga hatua katika sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kusimikwa mitambo ya utengenezaji viatu katika kampuni ya viatu ya sumajkt Leather Products Company Limited. Ukamilishwaji wa jengo la biashara la sumajkt Tower jijini Dodoma. Shirika linaendelea kukua kwa kasi na hayo ni baadhi tu ya mafanikio.
Shirika limechangia kwanza gawio katika serikali kuu. Hayo ni mafanikio. Shirika limeendelea kukua. Katika awamu ya kwanza ya ujenzi wa mji wa serikali, kampuni ya sumajkt Construction Company Limited iliweza kujenga majengo ya wizara 6. Na naweza nikaamini kwamba ni kampuni ambayo ilijenga majengo mengi zaidi kuliko kampuni nyingine ya serikali au ya binafsi. Hayo ni mafanikio.
Mkurugenzi mtendaji wa sumajkt Kanali Petro Ngata kwa niaba ya menejimenti na watendaji wa sumajkt wanampongeza mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na afisa mtendaji mkuu wa sumajkt Meja Jenerali Rajab Nduku Mabele kwa kutimiza mwaka mmoja katika uongozi wake.